Sema ametuacha pagumu njiani.
Ametuacha njiani.
Yaani tuko tuna
Njiani.
Sasa hiyo ya kwako minong'ono au
yeye imesema tu.
Hii sasa umesema hii hujanong'ona
Hii sijanong'ona hii.
mawazo yako tunayaheshimiwe.
Mawazo yangu.
kwamba ametuacha,
Kwa sababu hapagumu.
Pagumu.
na sisi tulifikiri kwamba atatuvumilia atuvushe kwenye hii 2024 2025 pale
Angetuvusha tena.
Minong'ono inaanzia hapo sasa.
2025. Unaona sasa?
Kutokana na hayo mawazo hayo ndio minong'ono inaanzia hapo.
Inaanzia hapo.
Mbona wakati huu au kwa sababu au kwa
Au inawezekana ndio haya minong'ono, na sisi tunanong'ona. Hebu shusha kidogo hii tunong'one kidogo kidogo.
tunong'one hapo vipi?
Hapo sawa. Inawezekana ngoja tunong'one. Wanatusikia hapo?
Hapo kwa mbali hatusikii vizuri.
Hapo hawatusikii, kwa mbali, kwa mbali. Sasa inawezekana mzee Kinana kasa bwana yeye, labda ni waachie mtu mwingine aje awavushe hapa vizuri, akiwa na kasi mpya, akiwa na nguvu pengine mpya, akiwa labda mimi
Ndio. Ndio.
Mbona uzoefu utaji?
Uzoefu umeuruka hapo.
uzoefu nimeuruka. Sasa bwana, labda mimi bwana, ngoja niwaachie hapa. Bwana yeye wakongwe watavuka tu.
Au unafunguaje injini bwana, muda kuiassemble unasema unatuachia sisi
Yaani unafungua
injini. Tumeisambaratisha tuko wote. Kaka cylinder head huku, piston huku na nini nini. Muda kuassemble na waachia vijana.
na unajua maana yake kuisambaratisha, maana yake ni ile zile ziara zote za kuizunguka nchi nzima.
Tunasema sasa umefika muda.
Yaani hapo injini umeshaisambaratisha. Ndio sasa
Tunafika muda sasa wa kukirudishia chama madaraka. Tunaanza na serikali ya mtaa hapa. Tukitoka serikali ndio tunaiassemble sasa.
ambayo ni miezi kama miwili hivi labda.
Sasa.
Tukitoka hapo tunaenda kwenye uchaguzi mkuu.
Sasa hapa sasa hapa ndio minong'ono ndio inapoanzaga.
Ndio minong'ono sasa inapoanzia.
Si umeona sasa?
Hapo ndio minong'ono. Kwa sababu wewe unavonong'ona hivi ndivyo watu katika vijiwe vya kahawa vya chama ndio wananong'ona hivyo.
Wananong'ona. Na ndio jambo linanukuu hapo. Minong'ono inasema kwa mujibu wa jambo.
Hiyo hapo ndio minong'ono.
Na minong'ono imepewa umuhimu wake na Jamvi. Kwa sababu hata mimi minong'ono ipo umuhimu.
Minong'ono.
Mimi siwezi kuidharau minong'ono. Sababu minong'ono unaichukua afu unaichuja. Lakini usiache kuisikiliza minong'ono.
Usiache kusikiza minong'ono.
Usikatae wito bwana.
Kwanza duniani hapa viongozi wote wanategemea minong'ono.
Kabisa. Na wanaipenda kweli kweli.
Yaani kiongozi katika ngazi yoyote ya uongozi bila minong'ono wewe huendi kokote.
Nong'ono asongi.
Kulikuwa na kiongozi mmoja tukishasalimiana, bana mtani wanasemaje?
Yaani wewe sikiliza ngazi Anasemaje huko?
Kwa maana yake minong'ono, anataka kujua kwa minong'ono.
Minong'ono.
Yaani minong'ono kama anavyokuambia Ando, inaweza ikakusaidia kurekebisha ama minong'ono inaweza ikakupotosha.
Na kuna viongozi wakati mwingine huwa maamuzi yakishatoka huwa wanasikilizia pia. Bana imepokelewaje huko?
Ndio minong'ono.
Ndio watu wanavyonong'ona.
Unamwona rais wa nchi, rais wa nchi duniani, hata Tanzania hapa, Mama na Dr. Samia Suluhu Hassan rais. Yaani huyu kuna watu wako kazi yao kusikiliza minong'ono tu. Wanaandika wanapeleka.
Timu minong'ono hiyo.
Timu minong'ono hiyo.
Yaani wanasema nini ba, wanasema nini kwenye vikao vya kahawa, wanasema nini kwenye vikao vya draft, kwenye
Hatari hao.
Minong'ono hiyo.
vituo vya mabasi wanaongeaje? Yaani kila yani kote
Huduma za kiafya.
Kuti.
wanasemaje huko wanasema, yani lazima ajue.
Minong'ono hiyo.
Lazima ajue watu wananong'ona nini. Yaani asipojua hilo, hawezi kuongoza.
Nong'onongo ndio kila kitu.
Uongozi.
Ndio
Nong'onongo bwana, acha
Jamani, wanasemaje
kila kitu.
maneno bwana.
uchaguzi? Wanasemaje mita? Vipi mabadiliko wanasemaje ya baraza?
Wameyapokeaje?
Unayapokeaje?
Kurasa za magazeti.